Ba. Ba. Anzi.
Au watu wakepo huko.
Ehe. Na wakusubiri weye.
Ushaniumbua hesiki uliponiita?
Wasikia?
Mwanangu mimi kikoba kishaniua, kikoba kishaniua. Sasa kusikiliza.
Ehe.
Mimi huko sitaki kwenda tena.
Haya, watakafanya nini?
Unisikia? Cha msingi hapa wakushanyika wengi.
Ehe. Ehe, wengi.
Mtume najuta amekushika pesa za vikoba sasa. Wewe nenda humo ndani.
Ehe.
Kanitolele begi langu. Ile begi langu.
Nikakutolea begi lako. Nitalipitisha wapi na wao langoni?
Sasa wewe kanitolea nguo moja moja unitolee.
Nikakutolea nguo moja moja. Sasa nakwambia nitakutolea vipi nguo moja moja wakati wao langoni? Nitazipitisha wapi?
Utazipitisha wapi vipi na wengi?
Wengi.
Mama. Mie ndio maana mimi wastaki nikamisha pesa za vikoba hizi. Mashakazi shanipa mtihani mwaka huu. Wajua mwanangu, mimi nakuhusia hasa. Hinga kuzuia vikoba, ela wewe ndio ulionitia hasara. Maana siku ile ukiona kuku wataka tule kuku. Ukiona hichi nyama wataka tule nyama. Kiki
Lakini wewe siwe kwa wala na wewe.
ela nao nataka kusudi. Sasa wewe kwanza kanitolee zongo japo moja moja.
Siwezi kwenda kutolea nguo walangoni.
Walangoni.
Ehe.
Wangapi?
Wengi.
Sasa nimeshaumbuka. Sasa nataka fanya vipi?
Sijui wewe.
Sasa wanaambia wengi walangoni.
Ehe. Walangoni. Nitalipitisha wapi begi hilo?
Basi wanikusudia ati.
Ehe.
Nimeshajuta hasa mwanangu, shika hizi pesa. Kantole nguo moja moja.
Nikakutolea nguo vipi? Ha, basi nenda katoe mwenyewe. Si watajwa kama nazitoa hizo nguo moja moja.
Hawajui wao, si wankatu hapo wasubiri mie.
Basi nenda mwenyewe.
Mie sendi nakwambia kantole nguo moja moja uniletee.
Ndio kushajua hujiwezi. Kuzi kama ta pesa huwezi. Hakunzichukulia ni pesa yangu.
Mwezi wa mwanzo mie nikwenda vizuri hivyo. Ela huu mwezi huu kuja na mazonge. Unisikia ela nawe kunchangia mwanangu. Leo ataka kuku, nyama, kijora kivi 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 akitaka haya. Leo ashanifika haya. Kwa hiyo mie ile pesa naona kama ni yangu. Mie haitumii. Sasa kumbe na feli.
Wafeli na kushafeli kweli, maana walangoni watu wa kusubiri. Na sasa ndivyo kutolea nguo. Sendi takipande sitoi.
Basi chukua tarumbeta basi uambe ni hapa.
Ha, ngoja basi mwambie. Ngoja mwambie.
We Kibacha,
Hey.
we Kibacha we,
Babu naja yahe babu nayo kita. Waita kama zamantoni.
hebu njoo kidogo. Naona kuna babu anachanganya hapa.
Babu ukita nawe. Eka nukta waita tu wasema ngazama.
We nisikilize, unajua mimi nataka nisaidie kitu.
Ha, wasemaje?
Mimi nataka nikauke umeme, lakini sasa ninachanganya hii taasisi inahusiana masuala ya umeme. Nataka nende huko wakaniwaje waniunganishie hapa.
Sasa wewe kama unataka kwenda unga umeme ndio upande gari wewe ndio ukaunge. Shida nini sasa?
Na wewe kila nikikwambia unalizungurusha. Sasa wewe cha kunisaidia niambie hii taasisi inahusiana masuala haya, ili mimi niende mwenyewe.
Kama ni taasisi, hebu zitaje hizo ulizokumbuka zoe nzipi?
Hii ZAWA hapa.
Babu ZAWA haihusiki na umeme.
Sasa ngoja basi, kama sio ZAWA. Ngoja. TFF.
Hiyo ndio yenyewe hiyo. Babu, TFF ndio husikana na masuala ya umeme. Mfano hai, ngojea kwanza, usiende usiporoje tu babu, apenda poroja na wewe nisikiliza kwanza.
Kumbe mwanangu hiyo TFF
Ndio maana juzi ile nini transformer pale ilipoleta shoti, wale walokuja siku ile waona wale.
Hiyo TFF ndio inahusika masuala ya umeme.
Ehe, TFF.
Besi amini, naona kama unanipoteza.
Kama wewe una nakudanganya itakuwa wewe waijua. Sasa sijui kunita je fanye nini?
Hapana, hisia zangu mimi, unajua ni mtu mzima. Ukizungumza jambo najua wewe umemaanisha nini. Sasa wewe Kibacha, usinifanye mimi mtoto.
Sahihi hiyo. Sasa wewe kama si sahihi mie
Hata kama ni TFF ndio inahusika na masuala hayo ya umeme, lakini wewe uniambie kitu hakika, usinipotoshe.
Ndo maswala yao hasa hayo. Hao kazi yao ni hiyo tu, hana kazi nyingine yoyote. Hiyo ni taasisi husikana na masuala ya umeme. Hiyo ndio isambaza umeme mijini na vijijini.
Wewe ndio kiburi, nenda wewe, nenda, si una kiburi wewe.
Sasa wewe ukiona mimi nina kiburi, kwani mimi huko kwetu ninafukuzwa? Rejesha, rejesha.
Sikiliza basi, sikiliza kwanza. Ngoja hapo hapo, ngoja. Haya, hii TANESCO inahusika masuala ya nini?
TANESCO babu, hao wao wahusika na masuala ya majenzi. Hawa babu kwa na nyumba atakajenga wao ndio wahusika masuala zile ramani zile. Nyumba kwa hapa ilipo jenga mjengo huu. Hapo sijengea gorofa. Hapa ehe, wao ndo kazi yao hiyo TANESCO.
Aha. Bwana wewe TANESCO.
Waona hata nani huyu nani huyu? ZALEJI alipotaka jenga. Kankwenda TANESCO ule mjengo ule kanletewa ramani kutoka TANESCO.
Haya, we kama kweli vitajua.
Haya, menda zangu ila nakwambia.
Haya, acha nihangaike mwenyewe, baada huyu simwamini vizuri.
Wewe usiniamini, mimi najua huna nsemacho mimi ukakiamini. Ila wewe kama hutaki niamini, mimi usije niuliza tena maswali ya kipumbavu.
Lakini mimi ngoja nende mwenyewe huko barabarani kaulize waliosoma. Baada huyu mwanangu mjukuu wangu.
Kaulize huko, ndio kaulize. Na kama haambiwa ni hivyo hivyo nilivyokuambia mie, njoo nichinje nipike supu ni humo ndani.
Alafu na kiburi chako hicho wewe ujue na kuhesabia siku tatu tu. Nikifanikiwa kuweka umeme siku ya kwanza, ya pili unahama.
Na hichi kibandacho hichi ukaacho humu kina ukitia ogoro ukitema mate, nja kivunja nja kitia moto hichi.
Mganga, nakuja na shida. Wajua ninafanya mtihani wa form 4. Lakini kwenye maswali sijajaza lolote. Kwa namba tu na jina langu naandika, lakini ile karatasi ninaipeleka kama ilivyo. Sijajaza lolote kwenye maswali. Kwa hivyo nataka yule msainishaji akishafika anasainisha, kisha likamata karatasi langu la mtihani aone linjazwa tena majawabu yenyewe sahihi yote. Kwa hiyo ni pasi. Na nishasikia wewe kuna hamisha nlima ndo maana nkaja. Kwa hivyo kwa hilo halikushindi.
Sadakta ndo mwenyewe bwana, hapo hujakosea. Sasa lengo ni kutizamie eh?
Ehe.
Okay bwana. Haya jamani. Haya, waganga yetu, masela yetu, yetu yetu, mganga yetu, yetu yetu, mganga yetu, yetu yetu, masela yetu.
Yechu. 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 Yechu.
Umeonekana, yani tena umefaulu, tena haina shida. Sasa nitakuuliza maswali manne kwa matatu kwa jinsi ninavyoyaona hapa, au sio?
Ehe.
Yaani unavyoonekana asubuhi unaenda sana shule lakini hupendi sana kusoma.
Ehe, kweli.
Unamaanisha ndiyo eh?
Kweli.
Sawa sawa. Swali langu la pili, jinsi ninavyoliona hapa, madaftari yako bwana, ulikuwa unafungia sana visheti na miogo.
Kweli, ehe. Yani wajua nini? Mwisho jana. Jana ninabakisha karatasi hizi mbili kwenye daftari langu.
Mbili.
Leo nalimalizia.
Na nishanunuliwa jipya. Hilo jipya nataka nianze kulifungia mihogo na kachori kesho.
Sadakta, sadakta. Unajua swali la tatu hapa linakuja vipi? Hey, unaonekana sana ni mzembe asubuhi ukiamshwa, kwa sababu usipopoa hela ya shule unasema usomi.
Ehe, kweli.
Yaani unampa shida sana mamako, anakuamsha uende shule alafu unakataa kwa sababu hujapewa hela.
Ehe.
Hongera sana, unaonekana mpumbavu. Wakubwa yetu, yetu yetu, wakubwa yetu, yetu yetu, masela yetu, yetu yetu.
Bajia na mihogo. Yechu. Yechu.
Sasa unajua chingine ninachokiona hichi sio kizuri kwako. Kufaulu utafaulu, ila tatizo hili ni moja tu. Umeona eh? Kwenye kufaulu kwako bwana. Da, yani hii shida. Naona kuna vitu vinakunyemelea. Yaani na vinakunyemelea sio vizuri sana bwana. Kwa kusoma utafaulu, lakini kuna jengine linakuja la ujauzito.
Ah?
Yaani unamaanisha bwana mimba inakunyemelea kwa sababu unaonekana sio msomaji.
Ina maana wamaanisha mimi ni mpumbavu?
Sadakta, yani umeona wapi mtu elimu akaipatia kwenye uganga? Elimu inapatikana kwa juhudi zako mwenyewe.
Huna lolote wajidai mganga si mganga wewe kama chokoroni. We mganga yenye mpumbavu we.
Ha?
We mganga yenye ni mpumbavu. Mpisha mie huna uganga huna nini? We nasikia kuhamisha mlima, wewe wahamisha mlima, wahamisha vichuguu vya siafu.
Haya, kama sina uganga basi zingatia sana elimu.
Wantukana. Unantukana.
Unategemea elimu kupitia njia ya uganga.
Nda za koko, huna lolote. Mganga gani?
Nitaugeuza mende uondoke.
Ungeuze mende na mimi nitakugeuza kenge.
Ah.
Ehe.